Alhamdulillah, lakini tumeiona nyumba yetu juu vile iko na chini vile ilivyo kama tulivyowaambia, na mpaka ile one bedroom umeiona, lakini zile zingine zina watu. Lakini twashukuru kwa uweko wenu, na hivi sasa inshallah Mwenyezi Mungu atujalie taufiki, tutakuwa na orofa za kutosha. Na kabla ya hapo nitaka dadangu asalimie tu kidogo, Esha Nizar asalimie, kisha tutaendelea. Asalimia tu watu tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ni Aisha Nizari na mimi ni kiongozi na nimefurahi sana kwa sababu hili gurudumu tumelianza kitambo na kila mtu kama ilivyosemekana, kila mmoja amechangia hapa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie, tupe taufiki wa kuweza kulishika, tuziinue, tuzimalize hizo ghorofa zilobakia. Jazakallahu khair.
Mashaallah, asante sana. Na ndugu yetu Malik ambaye ndiye mwenye kusimamia hapa, mwenye kufanya kila kitu, atataka tupate historia kidogo tu ya kikundi hiki na vile tunavyosaidiana. Malik, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru alhamdulillah, hichi kikundi kilianzwa na kina mama 2019. Sisi kama vijana tukawasaidia mama zetu kutoka Faza. Alhamdulillah, katika mchango wetu wa kwanza tulivyochanga tukaweza kununua nyumba Gede. Alhamdulillah, mchango wetu wa pili ndio hili jengo ambao mwaliona hapa tukafanya. Alhamdulillah, mchango wa tatu kidogo kukawa kuko chini, mchango wa nne ndio huu sasa mjengo twauanza. Alhamdulillah, tutashukuru mpaka hapo na taufiki iko kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie tumalize zote ghorofa nne inshallah.
Shukran, shukran, jazakallahu khair. Mungu akujaze inshallah. Na kufika hapa inshallah tutampa sultani wetu azungumze ili tupate kuendelea inshallah. Sultan, hata makofi ampige, hakuna makofi hapa. Takbir.
Nahmadu wa nusalli ala rasulillahi karim, amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nimefurahi furahi sio kwa kifani, kwa kuwa yale matunda ambao Wabajuni na Wafaza kwa jumla wameweza kuonekana matunda yake. Kitu ambacho nasema, natoa changamoto kwa vijiji vingine nao waige mfano wa watu wa Faza. Kwa hakika Faza, alhamdulillah, Mungu awazidishie, Mungu awabariki, mshikane hapa mpaka kesho peponi inshallah. Kitu ambacho nasema, sisi tuko pamoja na nyinyi. Jambo lolote ambalo litajiri kuhusu masala ya mayatima, masala ya mji, masala ya aina yoyote, sisi tuko nyuma yenu wakati wote, mtutume, tuko tayari inshallah. Asante.
Takbir. Takbir. Aya, mama umesikia, nafikiri umeisikia sultani wetu akihitaja Faza. Hebu mwambie Faza ikoje? Takbir.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa kuja kushuhudia kazi nzuri ambayo imefanywa na waliochangia hili jambo. Pili, nataka niwashukuru wote, kamati, waandalizi, wasimamizi ambao kwamba wamejitolea kwa hali na mali na wakati wao na nguvu zao kuhakikisha hili jambo limesimama. Tatu, ni washukuru wote waliochangia jambo hili ambao kwamba wameliwezesha liwe, na inshallah tutaendelea kulichangia mpaka limalizike. Mwenyezi Mungu atutilie taufiki limalizike ili ule malengo yatimie ya jambo kama hili. La nne, nataka kuhimiza umoja wetu. Umoja wetu ni muhimu ndugu zangu. Haya yote yameletwa kwa sababu ya umoja, na ikiwa tutaendeleza umoja huu basi bila shaka tutafika mbali. Kwa hivyo ndugu zangu, tushikaneni, tusiachane, tuweni, tusiwe mtanga, chuve ni bodo. Bodo ni pumba imoya, nasi chuve ni bodo kama chuve ni pumba imoya kama bodo. Kwa hivyo tusiwe ni mtanga wala tusikubali kabisa hilo jina la mtanga. Sisi Wabajuni tunaweza na tutafika mbali kwa umoja wetu. Shukran, jazakallah.
Shukran, shukran mama. Takbir. Takbir. Inshallah tutakuwa bodo tena, si bodo wengine, bodo wa wimbi, bodo wa kushikana, tushikane vizuri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na kufikia hapa inshallah nitamwambia waziri amwalike CS ili tupateni kufunga inshallah. Waziri mwalike tu wewe CS ile ya ni county secretary sio, ili tuweze kumaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ningependa mwanzo kupeana apologies kwa Madam Shakila for hii breach ya protocol.
We were expecting yani wewe kisha kuzungumza sisi tuseme tumemaliza. Hata kwa tunanong'onezana na ambassador, ikiwa madam ashaongea sisi it's not yani respectful kuongea baada yako. Lakini mimi nitazungumza jambo moja tu kabla sijamwalika Ambassador Ali Abbas. Pia tulikuwa tumemwomba governor aje, lakini kuna wageni, akamwambia ambassador amwakilishe, kwa sababu governor yeye pia ajivunia kuwa is part and parcel ya watu wa Rasini. Mimi nimependezwa sana na hii model ambayo tuko nayo kama watu wa Faza. Ingawaje hii nyumba sisi watu wa Faza tuko mbele yani katika kuhakikisha kwamba twachangia na twafanya haya mambo, lakini pia nataka kutoa shukrani kwa watu wa vijiji vote vingine na walioko Faza na outside the county ambao pia wao walisimama na sisi wakati tukifanya michango na wao wakatuchangia. Kwa hivyo twatambua kwamba kuna watu ambao sio wa Faza wamesaidia kusaidia hili jengo kuwa hapa. Lakini hii model ambayo tuko nayo sisi kama watu wa Faza is unique. Malengo ya kuwa na mradi kama huu ni kuangalia sustainability ya kuangalia namna gani mayatima wetu wataangaliwa in future, kwa sababu kufanya mchango kila mara saa ingine huchosha watu na watu hufikiria kwamba hawaenda kwa kila mwaka wataka senti kwetu, you see. Lakini hii nyumba baada ya kukamilika hizo 4 ama 5 stories, nina hakika itakuwa sisi hatuna haja ya kwenda tena kwa watu kuambia tutaka michango. Kwa hivyo challenge ambayo tuko nayo sisi kama viongozi ambao tutasimamia huu mradi ni kuhakikisha kwamba yani hii dream ya ile plan ambayo tuko nayo tu accomplish so that yani ile dream yetu iweze kuwa visualized. Kwa hivyo ni changamoto kwetu sote inshallah, na to think outside the box kwa sasa. Tusione tu kwamba yani ile michango ambayo tutafanya kwa njia ya WhatsApp na nini ndio itatosheleza. For now we need to have strategies ambazo tutaweza kupata pesa yani one go ama mambo kama mengine. Kwa haya mengi ningependa kukukaribisha Ambassador Ali Abbas ili uweze kuzungumza. Asante.
Shukran sana ndugu yangu Waziri Mohamed Mbwana, na watambua viongozi wetu hapa, Mheshimiwa Shakila, Mheshimiwa Omar Sharif Sultan na ndugu zangu nyote mlioko hapa. Kwa hakika ni furaha kubwa. Mwanzo tumshukuru Allah kutufikisha hapa pia salama na kukutanisha pia kwa wema, na malengo ya hii nyumba ya mayatima ni mazuri na makubwa. Mimi nimekuwa nikifuatilia sana na nikichangia sana michango ya mayatima na michango yote mingine yanahusu watu wa kwetu na kwingineko pia. Kwa hivyo mimi nataka tushikane kama waheshimiwa walivyosema, tuwe wamoja, tuwe na umoja, tupendane, ndio hili lengo na jengo hili litakamilika. Ni hatua kubwa kwa mwanzo tumepata 4 flats hapa, na alhamdulillah kwa vile pesa zimepatikana kujenga the next floor, kukamilisha apartments au flats 4 nyingine, hiyo ni hatua kubwa, na inshallah tutaendelea uzuri na tusisimame hapo. Haji Shibu, na kushukuru sana, naona saa zote huwa watuhimiza. Mimi nimekimbia mkutano mwingine huko Command Center, nimekuja hapa kwa sababu hili ni langu na ni letu sote, na tuko pamoja, na muwe na uhakika kwa mimi kwa niaba ya governor ambaye najua amekuwa na geni kuanzia saa 2, na leo tumeamua kufunga ofisi mapema. Hata nimeshaishu memo, nafikiri mmeiona, ili saa 8 tuwape nafasi ndugu zetu pia waweze kwenda kujitayarisha na kumaliza hizi festivities za Maulidi, kuna zefe. Kwa hivyo ni siku ndogo hiyo, lakini alhamdulillah nimekimbia kule. Nilikuwa na mwenzangu balozi ambaye ni CEO anaachia hiyo meeting, lakini amenielewa. Nilihakikisha tu nimekaa hapo karibu saa nzima. Sasa hawakuwa na malalamiko yote, wameona kuwa nimewatambua, nimewathamini na nimemobilize staff wote, madirectors wote na madeputy waweko pale. Kwa hivyo waheshimiwa, wazee wetu pia, ndugu zetu, tushikane. Hili jengo kwenda floor ya pili nyingine tutaweza kulikamilisha kwa uwezo wa Allah, Mungu akipenda. Kwa hayo natoa shukrani zangu za dhati, na pia naomba tushikane hivi hivi, na kama alivyosema mheshimiwa, tuwe bodo. Kwa hivyo tusitie dosari kidogo.
Tuweza kuwa na mawazo mengine tofauti, mambo mengine, lakini ikija mambo kama haya tuwe kitu kimoja. Shukran sana, shukran.
Kuna kitu kimoja sijui kama labda iko kwa ratba ama haiko kwa ratba, lakini kama haiko kwa ratba ningeomba tufanye. Kuna watu ambao walikuwa na sisi katika kufanya hili jambo, na mashallah Mwenyezi Mungu alikuwa amewapa yani ile hamasa kubwa na tajriba kuhakikisha hili jambo limefaulu. Wengine wametangulia mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ningependa tuchukue fursa hii kwa siku ya Ijumaa tuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awalipe kwa ujira wao kule walipo, kwa sababu hii effort ambayo walikuwa wameiweka inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil jannah. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil jannah. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil jannah. Allahumma in kanu muhsinina fazidhum fi ihsanihim, wa in kanu musiiina fatajawaz an sayyi'atihim. Allahumma la tahrimna ajrahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma wasi' quburahum, Allahumma wasi' quburahum, Allahumma ij'al quburahum rawdatan min al-jannah برحمتك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Jazakallahu khair, shukran. Mungu awajaze inshallah.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.